Ni maonyesho ya sita ya teknolojia ya madini mkoani Geita yanatoa taswira ya hali ya matumizi yasiyo sahihi ya kemikali aina ya zebaki ambayo kwa kiwango kikubwa wachimbaji wadogo hutumia kuchenjua dhahabu, jinsi yalivyoathiri jamii.
Chini ya asilimia 15, sio zaidi, ya watu ambao tulichukua vipimo tuliona kwamba vipimo vinazidi kile kiwango ambacho ni kimewekwa na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo utaona kwamba tayari madhara yapo na yanaathiri zaidi watu ambao moja kwa moja wanashughulika na uchimbaji mdogo. Lakini pia kwenye hizi takwimu za zebaki tumeona pia mkoa ambao una matumizi makubwa sana ya zebaki, Geita inaongoza ikifuatiwa na Shinyanga alafu Mara.
Kwa hiyo athari za moja kwa moja huwezi kuziona, labda viashiria vya athari za mercury unaweza kuviona kwa watumiaji wa hizi zebaki kwenye uchimbaji mdogo mdogo wa dhahabu. Kwa mfano mdomo kusikia kama unatafuna chuma hivi ni athari mojawapo ya matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo. Lakini uwezo uoni hafifu kwa baadhi ya watu unaweza kuchangiwa pia na matumizi ya zebaki. Hauwezi kuwa moja kwa moja, lakini uitazame kwa kuianisha mazingira ya uchimbaji mdogo mdogo lakini na matumizi ya zebaki.
Imedaiwa kuwa baadhi ya wachimbaji wadogo wamegubikwa na dhana potofu inayochangia wao kuendelea na matumizi yasiyo sahihi ya zebaki.
Utafiti huu unaonyesha bado changamoto ya zebaki kwa wachimbaji wadogo kwenye miili yao, vimelea vya mercury vinaonekana.
Kuna dhana iliyojengeka miongoni mwa wachimbaji wadogo kwamba zebaki ilitumika kwa miaka mingi na waliowatangulia katika sekta, lakini hawakufa kutokana na kudhuriwa na zebaki. Lakini ubishi huu ambao wanautoa ni ubishi ambao hauendani na sayansi.
Lakini wapo walioelimika juu ya madhara ya kemikali hiyo na kuachana nayo.
Tulikuwa na uwezo wa kukamata dhahabu kwa asilimia 40 mpaka 50, lakini baada ya miaka kama 20 nyuma, Mkurugenzi Baraka Ezekiel Nyando aliamua kuingia kwenye uchimbaji wa kati na akitumia mifumo wa kisasa kwa maana ya mitambo ya CIL. CIL maana yake ni carbon leach. Mfumo huu tunauita ni mfumo rafiki kwa uhifadhi wa mazingira, lakini pia una uwezo wa kukamata dhahabu kwa maana ya gold recovery kwa asilimia 98 mpaka 100.
Lakini kuna teknolojia moja ambayo waja tumeanza kuifanyia kazi ambayo unatumia mercury lakini hamna yale matumizi ya kuishika.
Kupitia maonyesho hayo ya sita ya dhahabu, wachimbaji wadogo wamepatiwa elimu juu ya madhara na matumizi yasiyo sahihi ya kemikali ya aina zebaki. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.